Asante Waziri Malonza. Mstahiki Rais wa Jamhuri yetu ya Kenya Daktari William Samoei Ruto, Naibu wa Rais wa Jamhuri yetu ya Kenya Mheshimiwa Rigathi Gachagua, mawaziri wenzangu, viongozi, gavana wa jimbo hili la Tana River, wananchi wa Tana, hamjambo? Hamjambo tena. Mimi sina maneno mengi siku hizi. Mimi siku hizi rais akiwepo, mambo yote watu tunamwachia yeye ili azungumze na watu wake. Na yale mengi ambayo Mungatana ameyazungumza kuhusu maendeleo, nataka niwaambie hivi, tunasema kuona ni kuamini. Ndivyo ama sivyo? Tuliyaona haya. Haya yaliyofanywa leo tuliyaona, lakini leo si tumeyaona? Tuamini hatuamini? Yale tuliambiwa tumeyafanya huko ya kuzindua ule mradi wa irrigation. Tuamini ama hatuamini? Sasa mimi nawauliza, huyu baba kama kila siku yuko ndani ya nyumba na akitoka akija iwaja mikono mitupu, lakini kuna mwingine akenda akija jana mkate, wamwitaje babako we huyo? Utamwita yupi ambaye wakufaa, anayekuja na mkate ama yule anayekuja tu akiwa hivi hivi? Anayekuja na mkate, mwambieni huyu gavana kwamba anayekuja na mkate ndiye mwenzi, na anayekuja na mkate hivi sasa, kwa sababu yeye amesema atawalisha Wakenya wote kimaendeleo, si mwingine ni rais wetu William Samoei Ruto. Na mimi nataka niseme hivi, nimemsikiza gavana kwa makini, akasema yeye ni rafiki wa rais, wametoka mbali, wakafanya kila kitu, lakini kule mbele hakumaliza. Nataka nimwambie hivi gavana, Waswahili twasema mlaji ni mla leo, mla jana kasahau.